Hatimaye siku imewadia, tarehe 6 mwezi wa 8 2022. Leo ndiyo siku ya wananchi wana jambo lao na wanalifanya hivi sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale Stadium. Timu ya Ayoma tayari imeshatia nanga kukuletea habari zote ambazo zinaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe cha kufanya kutufuatia katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili kuweza kupata update zote zenye ukweli na uhakika, lakini vile vile pia kutembea katika YouTube channel yetu kusubscribe ili uweze kupata update zote kabisa. Sasa bwana, kuna ka video ambacho kana trendi kuhusiana na Manzoki kumfikishia ujumbe rais wa Yanga huyu Engineer Hersi kwamba yeye anatua Simba, kwa hiyo wakae mkao wa kula, maana Simba anapotua Simba yeye anaenda kuwafunga Yanga msimu huu, kwa hiyo mkae mkao kula. Lakini kivideo hicho alikuwa yeye na mwenzie mkaka fulani hivi. Huyo mkaka ndo alikuwa ameweka ahadi bwana, mkaka ni Yanga, Manzoki ni Simba.
President of Young African, Engineer Hersi Said. Listen to this guy.
Good evening, President. Najua kama unakuwa na wachezaji wangu wengi wako pale Yanga, najua. Najua Mayele alikuwa, najua Bangala Juma, wote wapo. But nakuja Simba. So I'm going to be the top scorer ya ligi ya Tanzania. That is the first. The second, huyo chief ambaye yuko hapa nimemwambia kama ndapiga Yanga two times. So nikishapiga Yanga two times nambadilisha, anavaa jezi ya Simba na jina langu, na anafanya video kusema tangia hiyo siku nitapiga Yanga, yeye amekuwa Simba.
Ndio. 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 Ndio.
So we have a deal.
Ndio. Ndio.
Nikiweza deal yangu anabadilika, nikishindwa deal nampatia $5000.
Ndio.
Nafikiria chief umesikia.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Yaani mimi na tafakari huyu anaongelea Yanga gani? President. President, kweli huyu jamaa anaweza katusumbua sisi? Ah, tutamloga.
Sasa amefikisha ujumbe mchezaji huyo ambaye anaenda kutua katika timu ya Simba kwamba leo hii bwana atapotua Simba basi wakae mkao wa kula kusubiri mabao tu, yani weka tuweke. Lakini akishindwa kumfunga atamkabidhi yule mshabiki wa Mwananchi, atamkabidhi shilingi $5 ili aweze kujipatia hivyo. Lakini kama akishinda kuwafunga Yanga atambadilisha yeye shabiki wa Yanga arudi huko Simba. Sasa wewe ambaye unayefuatilia soka la Tanzania, itakuwa bora zaidi kutembea katika peji zetu ili uweze kupata ladha za aina mbalimbali, maana kuna michezo, burudani na mambo mengine kadha na kadha, lakini tunakuletea vitu ambavyo vinakuwa na ukweli na uhakika. Endelea kufuatilia Ayoma Media ili uweze kupata update zote na kinachoendelea sasa hivi Mkapa Stadium. Basi wewe cha kufanya ni kusubscribe na kushare na kutuma comment yako. Chao.